The playful nature here masks the horror of what happened to their peers yesterday evening. Three girls from the early childhood development class drowned as they went home from school.
Lakini kabla watoke shule hakukuwa na mvua, haikuwa hiyo mvua kali, lakini wakati waliingia huko njiani wakielekea nyumbani ndio wakapatwa na ile mvua ambayo ilikuwa kubwa. Watoto, na nilikuwa nimewaambia wasiende, ukiona mvua inarudi inakuja nyingi warudi, lakini watoto unajua ni watoto.
But the rains continued pounding. About 4 kilometers from school, a seasonal river that crosses their path home suddenly filled up.
Walikuwa watoto watano, watatu wa chekechea na wawili wa darasa la tatu. So walipokuwa wakijaribu kuvuka, wa darasa la tatu ambao ni wawili walikuwa wakubwa kidogo, hawakushindwa na maji.
The three girls under the age of 6, overwhelmed by the strength of the river, were swept away.
Hao watu wa mchanga ambao wanabeba mchanga huko marori ndio actually walikuja wakawakuta mahali walikuwa wamefikishwa na maji, wakapiga ripoti. Na hiyo mtu ni seasonal, ni ka seasonal river ambao saa hii hata ukienda hakuna maji.
Parents of the children at Karura Primary School in Kiambere, Embu County, coming to terms with the loss.
Nilisikia uchungu kawaida kama mzazi, maana haikuwa kupenda kwangu, na huyo ni mtoto wangu, nilikuwa nampenda sana.
Heavy rains have pounded most parts of the country as the March, April, May heavy rains season begins. The Met Department, however, says the rains will subdue in the next 2 days. Meanwhile, in Gatanga, Murang'a County, two cousins, Mercy Muthoni and Caroline Nyadia, are believed to have drowned as they tried to cross River Chania. The two, Class 7 pupils of Kigio Primary School, had reportedly been sent home for tuition fees. Mercy Kandia Tanui, JKL.